Tuko na legend mkongwe Bwana Misosi. Sasa hivi bwana, ndugu yetu Bwana Misosi amejikita kwenye UMC wa shughuli mbalimbali, na amesema kwamba anatoa elimu kwa wanandoa, na ukimpa kazi ya kuwa MC amejiongeza ndugu yetu. Yeye anataka kukutana na wanandoa wiki moja kabla ya siku ya ndoa ili aweze kuwafunda nini na vitu vingine kama hivyo. Bwana Misosi ndugu yangu, kutoka kwenye muziki mpaka kwenye kuwa MC, kuwa mfundaji. Bwana, haya tuambie bwana kuhusiana na hili.
Kama una bibi yako unataka umlete private ni mfunde, naweza nikafanya hicho kitu jamani.
Unaweza, yani inaruhusiwa hiyo?
Kumfunda namaanisha kumpa elimu, kwa sababu sherehe haswa ndoa, yani unaingia kwenye ndoa tayari unapewa cheti cha kuhitimu wakati bado hujafanya hata huo mtihani. Kwa hiyo mimi nimeshasherehesha sherehe kadhaa haswa za ndoa. Kwa hiyo naelewa changamoto pia ndoa, na pia nasimama kama baba na nasimama pia kama mzazi kwa sababu nina familia pia. Kwa hiyo naelewa changamoto za familia. Kwa hiyo nilivyosema kama utani kwamba naweza nikatoa usia au darasa, pia napata nafasi kwa wanandoa huwa kuonana nao wiki mbili kabla, tunaongea mambo mengi kwa sababu wao ndio wanakuwa mabosi zangu na shughuli yao wanaitaka iweje, iwe ya staili gani. Kwa hiyo na pia nawashauri wanaingia kwenye jambo jema la Mwenyezi Mungu, Mungu anafurahi, lakini shetani pia huwa ananyanyua mapembe yake. Kwa hiyo najaribu kuwahusia pia kuvumiliana, kusikilizana, kuheshimiana, ku calm down tu. Kwa hiyo yeah man,
Swala la kufunda unaliweza
kufunda mimi naweza brother. Yeah, kufunda naweza. Yeah, naweza kufunda. Yeah. Hata wewe naweza nikakufunda.
bwana bwana.
Au wewe bado nipo sana. Unajua kumpa mtu elimu ya kumsaidia katika maisha yake. Kosea kila kitu lakini usikosee kuoa brother. Kwa sababu mimi ni mshereheshaji kama MC nasimama sasa. Natoa ushauri. Kama haujawa tayari usithubutu kwenda huko. Lakini kama unajiona mambo ya dunia hujamaliza, usiingie kwenye ndoa. Kwa hiyo ninavyoelezea hivi tu nadhani nafaa tosha kuwa kungwi pia. Kumfunda mtu ni kumueleza yale mambo mazuri ya kumlinda yeye na familia yake. Ndio maana nikasema kosea kila kitu lakini usikosee kuoa brother. Jamani.
Basi sawa. Sasa tunafanyaje? Ni tunakupata kupitia Instagram account by the way, tuje tu DM order unatoaje, lakini timetable yako, ratiba yako ya ushereheshaji kwa mwezi mmoja, na pengine una uko booked sana, unatoa na mtoto ambaye anatamani labda shughuli yako ukaishereheshe, utaratibu ukoje pia?
Instagram napatikana, ukiandika Bwana Misosi _tz wananipata. Hata YouTube pia. YouTube account yangu iko very official, ina picha yangu. Watu wanaweza wakanifuata pale wakaongea. Pia mimi naangalia comment zao kwa sababu kuna baadhi ya shughuli, mfano kuna shughuli moja nimealikwa, lakini kupitia YouTube mtu kaandika tu comment, naomba brother unitafute, sijui nitakupata wapi. Ni shughuli ambayo nimefanya Iringa karibia miezi mitatu iliyopita ya mwanasheria fulani. Kwa hiyo mimi naomba simu ziite, then watajua Bwana Misosi ni MC wa kileo sana na ni MC wa kisasa. Yani ni MC ambaye anaenda na wakati, kwa sababu nimelisoma game la washereheshaji wote wanafanya vizuri, lakini mimi kiukweli nimekuja kivingine, nimekuja kupindua meza. Jamani.
Sasa licha ya ndugu yetu Bwana Misosi kuwa MC, Bwana Misosi bwana ameweka wazi kuja na EP yake ambayo amesema bwana EP yake yeye ataiweka kwenye digital platform mbalimbali na hatoiga nyayo za ndugu yetu Nikki Mbishi ambaye yeye alikataa kuweka album yake kwenye digital platform, badala yake ameamua kuiuza mwenyewe kwa njia zake ambazo yeye anaziamini. So Bwana Misosi yeye amesema EP yake itapatikana kwenye digital platform mbalimbali. So tumsikilize pia Bwana Misosi kwenye hili.
Na albamu yangu ya pili ilienda East Africa viral kabisa na Afrika kiujumla na dunia, ambayo niliweza kuwashirikisha manguli kama Jose Chameleone Uganda, nyimbo inaitwa Alisema, Red Sun Kenya, nyimbo inaitwa Heshima. Kwa hiyo tulishafungua dunia kwa watu. Kwa hiyo tunaomba tu waendelee kutusupport na tunaendelea kuwaonyesha vitu vingi tulivyo navyo. Yaani
Umezungumzia kuhusu kuachia EP yako na umetuambia ina magoma 6. Unaipeleka digital platform by the way. Swali langu la msingi ni kwamba digital inakunufaisha vipi? Tumemwona mtu kama Nikki Mbishi ametoa albamu yake inaitwa Katiba Mpya, mwanaharakati huyo sasa, lakini amegomea digital.
Amegomea kupeleka kazi zake digital, anauza mwenyewe physical. Wewe mtu ukimsikia kama Nikki Mbishi anasema kwamba hawezi kupeleka digital kwa sababu malipo na nini, watu kama wanazingua, bora auze mwenyewe. Wewe kwako, kwa nini umeamua kupeleka digital ili uuze na ufanye vitu kama hivyo, na unamwambia nini Nikki Mbishi?
Dunia ya leo haikwepeki brother. Dunia ya leo haikwepeki brother. Kuna masoko yetu ya kuweza kutundika ngoma zetu juu kama kwenye henka, kama nguo hivi tuweze kuuza ngoma zetu, na anachoongea na kiheshimu. Niki ni mdogo wangu, ana upeo wake, na kila mawazo ya mtu inabidi yaheshimiwe, mradi hajavunja katiba ya nchi kama albamu yake inavyosema na sheria kiujumla. Kwa hiyo mimi nahisi alichokiongea yeye kipewe heshima na kipewe nafasi kwake, lakini kwa anayeweza kutundika ngoma mtandaoni kwa kupitia platform digital zote, tunaweza tukafanya biashara tu, kwa sababu mambo hayakwepeki. Pirates hajaanza leo, iko dunia nzima, na kiujumla unakopeleka, je, wewe inakunufaisha? Unaangalia tu, kwa sababu hii biashara ni ya makubaliano. Ndio maana hata unaweza kusema na ngoma yangu kila mtu akidownload mimi nitapata labda shilingi 250, labda msambazaji akwambia hapana, utachukua shilingi 200. Kwa hiyo ni makubaliano tu, na sehemu zingine wako kiuwazi zaidi, wanakuonyesha kabisa, na wewe unaona kwamba nimeenda hivi, nimeenda hivi, nimeenda, japo tehama iko mbali zaidi, nikimaanisha dunia ya digital iko mbali zaidi. Kwa hiyo mimi naamini mwenye msimamo anaweza akafanya anachokifanya kwa sababu yuko huru, ni nchi huru, na anaweza kwenda kuuza kwenye digital platform, basi anaweza kwenda kuuza. Yama kama nimeachia kama za mwisho mwisho na 16 na Stamina. Yes. Kwa hiyo watu watapata. Wakiona tu ngoma naachia EP, basi tutakuja kuhabarisha hapa hapa Wasafi, ambacho ni chombo pendwa, chombo kikubwa Afrika, basi tutakuja kuwaelezea dunia kwamba Bwana Misosi ameachia EP, na naomba watu wasapoti kwa sababu wanavyozidi kupakua nyimbo kwenye mtandao, basi sisi ndio tunaweza kuwa tunapata riziki. Tusitengeneze wasanii wenye majina makubwa alafu mifukoni vichomi, au sio? Yama, na ukimwona msanii yuko, ukimwona kobe juu ya mti wanasema kapandishwa. Yaman. Yani yes. Kwa hiyo kile ambacho tunataka kunufaika nacho, basi hata serikali iweze kutupambania, maana hata mirabaa bado haiko sawa, lakini ndugu yetu Mwana FA kwa sababu yuko pale na anajua harakati zote, tumekuwa naye katika huu mziki kwenye hichi kiwanda, anajua machungu yote ya huu mziki. Naamini tutaenda pazuri. Amani.